Habari yako mzee Kipara, hatuonani kabisa kwenye kahawa uji. Yaani siku hizi hata kukupata ni kwa manati sana. Nashukuru sana tumekutana hapo kwenye miti. Au ndio umetoka kutuchafulia mazingira huko msituni? Maana nyumbani kwako hamnaga choo kabisa mzee wangu. Hizo ndevu zako kama fagilio la chooni.
Kijana, naona unakosa adabu sasa. Naona jicho limekutoka tu. Wazee ukionana sisi wazee unaongea tu unavyotaka, unalopoka unalopoka matako yako wewe.
Mzee sasa naona unafika mbali. Kisa unakula zako futari ya mizizi ya kuchimba ya magimbi huko na uji wa pilipili. Isiwe kigezo cha kuja kutuchafulia mazingira huko msituni. Tunataka nyumbani kwako ujenge choo bana. Hatutaki ya mambo mengi mengi ya ovyo ovyo ya kusema yeye hivi hivi porojo porojo kibao. Sisi hatutaki. Nitakuchinja wewe kijana. Ubinadamu mimi sina. Mambo ya kufuatilia kwenye maisha mimi sitaki. Nitakuja nikuchinje upoteze nikupoteze na kulaumiwa na kijiji. Nitakuja nikuchinje, nitakufyeka. Tuheshimiane, nitakuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Tuheshimiane. Naona sasa unanipotezea muda wangu tu. Kama kofi nimeshakusweka na huna cha kunifanya. Mimi kama kijana wa hovyo sitaki kuchafulia mazingira. Pale nyumbani ujenge choo. Siwe kigezo cha kula futari kila siku, futari ya kuchimba tu uji wa pilipili. Siwe kigezo cha kutuchafulia mazingira hapa kijijini. Na huna cha kunifanya. Tafadhali kijana, nitakuja nikumalize mimi, nitakuja nikumalize. Na una bahati tu sasa hivi tupo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ningekuwa nishakumaliza kitambo. Ngoja tu, nakusubiria tu mwezi mtukufu uishe, mimi nikushughulikie sasa, nikupige hilo zimbo, nikupige zimbo uwe zezeta tu kijijini hapa, kila mtu akikuona anakucheka wewe kijana. Ngoja sasa. Mzee, kumbe ni mpumbavu sana, ni mpumbavu sana. Yaani nilikuwa najua kwamba wewe unaenda msikitini pale nikazibulia, kumbe ni mchawi. Wewe ni mpumbavu. Yaani watoto wa bwana, mtoto wa 2000 bwana. Unaniambia mimi eti nanyea msituni kila siku, sina choo nyumbani kwangu. Yaani mambo yananiuma kweli kweli. Yaani hii vita bado mbichi, yaani haijaisha, na huyu kijana lazima nimuonyeshe. Ngoja sasa mwezi Ramadhani uishe, ndio atajua nguvu ya tunguli. Tunguli linaongea. Au nije nimsoke konde moja tu hapa mpaka kalazu Muhimbili, yani kudadeki kuisha habari yake. Maliza kabisa mapema tu. Raundi ya pili tunampiga knockout. Ingiza head moja, piga kabisa. Kuisha kabisa kudadeka vijana 2000 wanataka kuniletea mazoea kabisa. Na ukicheki ni watoto wadogo wadogo, kuisha habari yake. Mimi naenda kumaliza kabisa leo leo jioni. Naenda kumaliza kabisa. Yaani wewe mzee, kazi yako kuchezea kompyuta tu, kuchimba choo hutaki. Kisa kutwa kucha unanyea msituni tu, unanyea msituni tu. Unataka watoto wadogo tuugue kipindupindu wewe mzee. Tutakuja tukusweke konde tukutupe kwenye mkorongo makorongoko huko. Na hapo bado sijanya akaserereka vizuri kwenye kijiji chenu. Nataka siku moja nije ninyee pale nyumbani kwenu pale kwenye kiwanja pale, ninyi hapo asubuhi niakute mkute kimba liko hapo. Sababu hii kijana naona kama vile hujafunga ukafundika vizuri. Maana mpaka unanifuata nyumbani kwangu, fanya kazi zangu, wewe unakuja unaanza kunidisturb. Wewe kijana unajitaka kweli wewe au unataka nikumalize hapa, nitake niende jela mimi? Sasa mzee, kitakacho kukuta tusilaumiane. Mimi nishamaliza, maana wewe tunakwambia na usikii. Yaani kitakacho kukuta sisi hatumo. Yaani nisihusishwe kwenye kitu chochote wewe mzee. Na nimemaliza na naenda. Waiter! Waiter! We waiter! Ndiyo mzee, nimekusikia. Vipi, unataka kuagiza nini mzee wangu? Kuna nini huko jikoni kwanza? Maana nina njaa njaa hapa, nina njaa njaa hapa, nakwambia nina njaa sana. Kuna nini huko jikoni? Nipate kula chochote hapa ili nipoze hii njaa yangu.
Kuna ugali na msusa, matembele yaliyokaushwa, Wali uliookwa na chapati za juzi zilizosalia mzee wangu. Naweza kukusaidia nini? Niletee ugali na msusa na matembele yaliyokaushwa. Alafu uende na hapo nje ukanunulie ka soda kabuku kakoka, nije nijinyoshe koo hapa. Maana sipo vizuri kabisa na njaa sana. Sawa bosi, nimekuelewa. Oda yako naifanyia kazi, nakuletea sasa hivi. Karibu sana dada, hapa ndo kwenye kituo chetu kikubwa kabisa cha Nikopeshe Hela. Hapa ndo tunafanya kazi ya kukopesha watu hela. Kama utajali, ningependa kujua nikusaidie nini? Samahani, ningependa kujua zaidi kuhusu hii mikopo yenu ya hela hii. Tafadhali. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, maana sisi ni idara ya mikopo tunaotoa mikopo kwa riba nafuu kabisa. Ila tu cha kuzingatia ni kuja na vitu vya kuweka dhamana, kwa sababu sisi pesa yetu tukishaikopesha na vitu, kuna vitu na wewe unatakiwa uweke rehani ili ukishindwa kulipa na sisi vile vitu tutaviuza ili kujilipa kupitia ile pesa tuliyokukopesha. Kama unataka kupata maelezo zaidi, unaweza kuangalia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ipo tumefafanua zaidi vizuri kabisa, au kwenye makabrasha yetu hapa nitakuonyesha jinsi mikopo yetu inavyochukuliwa na vitu vinavyotakiwa kuzingatiwa ili uweze kupata mkopo kwa bei nafuu kabisa au riba nafuu kabisa inayokupendeza wewe kama wewe. Oh, nimekuelewa sasa. Sasa unaweza kunipatia makabrasha kidogo nikapitia nikaangalia vigezo na kila kitu ambacho kinatakiwa kuzingatia kwenye kuchukua huo mikopo, ili kwa sababu niweze kufanya haraka, kwa sababu nina shida kabisa, yani nina hela, nina shida sana, ili kuepusha usumbufu zaidi. Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, unaweza kwenda kukaa pale kwenye kiti ukasubiri tukaja tukaanza kukuletea, maana kidogo nikuandalia hapa ili usome vizuri na uelewe kabisa, ili kuchukua mkopo huyo tu ni rahisi kabisa na ni faster tu na haichukui muda mrefu, process ndefu. Kwa hiyo ondoa shaka, unaweza kukaa pale kwenye kiti ukasubiri kidogo. Kingine samahani, nilikuwa nataka nikuulize, hivi umeolewa au bado? Maana kama hujaolewa ungeniachia hata namba tukawa marafiki, tukawa tunapigiana simu tunajuliana hali. Maana sio mbaya, sio mbaya, kwa sababu naona kabisa mtoto unatakiwa upate matunzo na una shida. Sisi ndo tupo, wanaume ndo sisi, tuliopo ndo sisi. Yaani wewe kaka wewe. Yaani wewe kaka wewe. Una masiala kweli. Sasa mimi namba zangu za nini? Basi nitakupatia. Naomba makabrasha kwanza niangalie kwanza. Maana shida lukuki kwanza. Au mengine tutaongea baadaye. Nikikupata na upiga gita chu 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 chu. Yaani utaenjoy, nitakufanyia maisha yawe mazuri sana. Yaani utafurahi mwenyewe. Hayo ndio mambo sasa. Wewe nikuandalie chapchapa nikupatie na mimi nichukue maelekezo haya. Karibu, nikusaidie nini? Karibu sana, nikusaidie nini? We dada, jiheshimu, nitakuja nikusweke konde mpaka utapikiane hapa. Mimi sinaga mchezo kabisa, ongea na mimi vizuri, unaongea na mimi huko nakula, uso na shida gani sasa wewe? Mimi nimekuja kuulizia maji, maji ya baridi hapo. Samahani, una shilingi ngapi nikupatie haya maji uondoke, maana wewe mkaka unaonekana ni mkali kama pilipili, kama sura yako ilivyoonekana tu. Mtu mwenyewe mwenye kipara kama uwalaza, anapaka na uwalaza. Huyu mkaka ana macho mabaya huyu. Nitakusweka konde mimi, nitakusweka konde mimi, nitakusweka konde mimi wewe.
Nitakusweka konde mimi, nitakusweka konde mimi, nitakusweka konde mimi wewe. Huyu baba amekomaa kama fimbo ya Masai. Yaani mifupa yenyewe inagongana yenyewe tu inalia kokocha kokocha. Hapa nikicheza kumbe nitakula ngumi hapa. Nitulize mshono na mengine yapite. Basi mzee wangu, nilikuwa naomba ukakae kule utulie, usubiri oda yako, nikiwa naifanyia kazi nitakuletea huko huko. Maana hapa hivi naona sasa huku hivi nitakiwa nianze kufanya kazi ili kuletea oda yako chap chap uende nyumbani. Nashukuru sana binti kwa uelewa wako. Natumai utafanya kazi yangu haraka ili niwahi kutoka hapa, maana hapa saumu tayari naona sasa saumu kabisa ishanikaba, ishanifika kwenye koromeo. Kwa ufanye chapu kazi yangu ili niwahi nyumbani mimi nikale zangu futari ya magimbi.